Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Hivyo Chagamba, unaamini kabisa Benchikha Algeria kaenda kusoma?
Ndio.
Eh? Kaenda kusoma eh?
Ndio.
Haya, subiri. Algeria Benchikha kwenda kusoma.
Kaenda fani.
Eh? Kuna buku hilo special la kwenda kumfunga National Ahly. Hilo aliruhusiwi Chagamba kuagizwa, unaruhusiwa kwenda kulichukua mwenyewe. Kipindi lo buku ndo alilitumia kipindi yupo USM Alger kwenda kumchukua National Ahly. Sina bingwa shirikisho na bingwa Champions League.
Ndio.
Sijui unanielewa? Sasa ile buku kiliagiza, watu wanaweza akatoa kopi au linaweza likapotea ghafla.
Kule.
Kwa hiyo kaambiwa njoo mwenyewe ulichukue.
Nani huyo ambaye alikuwa analitunza kule?
Eh?
Alikuwa analitunza.
Kule wakulungwa.
Haya, swali la pili, alijuaje kama anaenda kupangwa na National na ameondoka kabla wale wakubwa?
Wale wakubwa, wale wakubwa, wana maono. Wakubwa wale wana maono.
Ko
Ushanaelewa eh? Wale wakubwa wana maono, washaona kabisa, washanusa hatari.
maono.
Umeona, ndo maana akamwachia Faridi, nasema ni Matola, malizieni hizi mechi mbili.
Nakuja.
Nakuja. Kwa sababu kanuni ya lile buku lazima umeona ukabidhiwe kipindi hicho ushafika tayari, umeona kwenye kilinge, alafu unaangalia mpinzani wako ni kweli National Ahly
Kwa hiyo kaenda kumpokelea huko huko
huko huko. Yaani kitendo cha kufanya hivi tu pale Simba National Ahly ndio unakabidhiwa hapo hapo. Kesho Benchikha ipo hapa Tanzania. Nashangaa mashabiki wa Simba wanakuambia Ahly tushamtoa. Yaani hamasa imeanza pale pale Chagamba.
baada ya kumjua mpinzani
Chagamba, tunatakiwa kwanza tumuheshimu Ahly. Timu namba 1 Afrika kwa ubora. Timu namba 1 kuchukua ili kombe. Timu namba 1 yenye malengo na ili kombe.
yenye makombe mengi ambao ndo hii
Yenye makombe mengi na wanatumia kama daraja kwenda kombe la mabara. Kule ndo wanakwambia wanarudisha thamani ya uwekezaji wao.
ya walichokia.
Lakini wanakwambiaje hapa Afrika makombe hapa ndani hayafikii hata robo kwa kitu ambacho wanachokiweka wao. Mabara wanarudisha mona mtaji wao. Kwa hiyo Chagamba, hizi timu zina malengo makubwa sana. Ukija kwenye maandalizi, uchezaji, hata miundombinu. Chagamba, sisi tunapenda kurahisisha mchezo mdomoni. Umeona eh? Alafu hatua mwisho tukienda Benjamin Mkapa pale, kinachotokea hatuamini.
Mnabaki mnalaumiana.
Hatuchezi na Jwaneng. Hatuchezi na ASEC Mimosas. Tunaenda kucheza na giant mkubwa mno. Ndio role model wa timu zote Afrika, National Ahly. Na National Ahly katoka juzi. Usitarajie atakuja kama alivyokuja juzi. Na ukija kuangalia mchezo wa Africa Football League Chagamba, sisi tumetengeneza makosa mengi kuliko wao. Kipindi cha kwanza kala ule Kalaba ingekuwa vizuri, mechi ilikuwa imeisha.
Miamba miwili
Ukiacha miamba, acha zile alizopiga off target ngapi? Nyingi sana. Watu wanasahau. Umeona tunakimbilia kwenye aggregate 2-2 1-1. Angalia uchezaji wao.
na bado tayari pale umetolewa vile.
Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo Chagamba, mimi kitu kikubwa sana nachokisii, hamasa iendane na matokeo. Hamasa iendane na maandalizi ya timu, viongozi. Chagamba, Simba wana ubora mkubwa sana kuandaa timu kwenye michezo miwili. Wana ubora mkubwa sana, mkubwa sana. Ndio maana ukichukua mchezo na Jwaneng, umeona, kauchukue mchezo na Tanzania Prison, kauchukue mchezo na Coast. Si ndio? Utaona kabisa Simba anapokuwa klabu bingwa anakuwa ni mtu mwingine. Sisi hatukatai. Lakini Chagamba, tunatakiwa maneno haya, umeona, tuyabakishe akiba. Tunacheza na nani? Huyu mtu ambaye tunaocheza naye tushawahi kumtoa? Hatujawahi kumtoa toka tukutane na National Ahly. Kitu ambacho tulichobahatika kupata suluhu tu katika vilabu vinne, ndo sisi tumeingia wanne Cairo, lakini tulitolewa. Usizani Chagamba watakuja vile, na usizani kile kitu walikipenda kama sisi Simba kumtoa kwenye aggregate. Ile kitu hakuipenda kabisa. Watahitaji mchezo umalize Benjamin Mkapa. Chagamba, tupunguze maneno mdomoni. Uwezo tunao, sababu tunayo, tunahitaji kwenda nusu finali. Maana yake usimchague mpinzani yoyote unaokutana naye, pambana naye.
Pambana naye
Chagamba, tukifanya maandalizi yaliyokuwa mazuri, si ndio, tunaweza tukapata matokeo kwa National Ahly, kwa sababu ni timu ambayo tunakutana nayo zaidi ya, yani msimu huu, msimu ujao tunakutana, hatujawahi kupishana misimu mitatu bila kukutana na National Ahly.
kama
Maana yake tuna baadhi ya vitu vya uwanja, umeona maandalizi yake anapokuja ugenini, maandalizi yake anapokuwa nyumbani, ya nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, vingi tunamjua National Ahly. Lakini tunatakiwa twende na kitu kimoja. Timu kubwa Chagamba zinabadilika sana.
Ndio.